Awamu ya tano ya sherehe za kuwavulia kofia mashujaa wote nchini tangu kuidhinishwa kwa katiba mpya ilipangwa ikapangika, huku ikiwa ni mara ya kwanza maadhimisho hayo kufanyika tangu kupitishwa kwa sheria ya mashujaa mwezi Aprili mwaka huu. Lakini kwa upande mwingine, Rais Kenyatta katika hotuba yake alionekana kuwalenga vinara wa upinzani kutokana na shinikizo lao la kuifanyia katiba marekebisho chini ya vuguvugu la Okoa Kenya.
Na ndipo mimi nitaendelea kusihi viongozi wenzangu ya kwamba siasa ya mgawanyiko, siasa ya chuki, siasa ya kikabila, siasa ya kidini tuweze tuiwache kando na tushike siasa ya maendeleo, siasa ya kuunganisha Wakenya wetu.
Vigogo wa muungano wa upinzani CORD hawakutia guu katika uwanja wa Nyayo kulikoandaliwa maadhimisho ya mashujaa licha ya hafla hiyo kuwa ya kitaifa.
Tukiwa na umoja haswa wa viongozi, Kenya hii twaweza tuibadilishe, hata sio mwaka wa 2030, mimi naamini by 2020 tunaweza kuwa na taifa ambalo sisi zote twafurahia na twajivunia.
I want to tell the people of Kenya that the president and I and many Kenyans believe that 1 plus 1 is greater than 2, because we can achieve much more by working together than by working separately. It is good to be proud to belong to a community. It is better to be proud to belong to a county. It is best to be proud to be Kenyan.
Swala la usalama pia lilipewa kipaumbele, haswa kufuatia mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara yanayoaminika kuendeshwa na wafuasi wa kundi la Al-Shabaab.
Wale ambao wanaendelea kututisha na mambo ya ugaidi na mambo mengine, wakiongozwa na filosofia ya ujinga. Na ni filosofia ya ujinga kwa sababu mimi sijawahi kusikia Mungu ambaye anasema uende uue ndugu yako, dada yako. Usalama ni jukumu la kila Mkenya pahali popote alipo. Na ndipo tuendelea kuwauliza mkubali tuungane katika mradi huu sasa wa nyumba kumi. Kila mtu awe mchungaji wa jirani wake.
Uhusiano wa Kenya na mataifa ya kigeni pia uligusiwa, huku Kenyatta akidai anatumia mashirika ya kijamii kuingilia uhuru wa nchi. Matamshi yake yakionekana kuangazia kwa mabano safari aliyolazimika kufunga kuelekea mjini The Hague, Uholanzi majuma mawili yaliyopita kushiriki katika kikao cha mahakama ya ICC kama alivyoagizwa na majaji.
These actors have positioned themselves as the gatekeepers and interpreters of Kenya in various capitals. If they were to succeed, they would so completely rob us of faith in each other that we would have to put our destiny in the hands of unelected, unaccountable institutions that answer elsewhere.
Hata hivyo, rais alikiri kuwa mipango ya maendeleo huenda ikasambaratishwa na kero la ufisadi, huku takwimu zikionyesha kuwa serikali inapoteza mabilioni ya pesa kila mwaka kwa waporaji. Hivyo basi amewahimiza Wakenya kuwa wakakamavu na kukataa kutoa rushwa. Viongozi wote wa upinzani wamesusia hafla ya mwaka huu ya mashujaa licha ya siku yenyewe kutengwa hususan kuwasherehekea mashujaa wote kote nchini, na hata hotuba ya rais ikielekeza cheche kali kwa wanasiasa na hata makundi ya kijamii. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.